Tunakuinua tena. Ni masaa kati ambayo Mungu unahitaji uzungumuze nasi. Zungumza na mioyo yetu. Zungumza na mtu wa ndani ili tuweze kukuelewa. Kwani Mungu unatutembelea watu wako, unakuja kuwabariki. Tunaomba Roho Mtakatifu fanya kazi mahali hapa. Naondoa tu ma esprit d'écoute. Na kataa roho zote za madistraction. Tunakemea katika jina la Yesu. Acha la mwanadamu lianguke, lako ndio lisimame na litawale ndani ya masikio yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Amina, amina. Basi siku ya leo kichwa cha somo kinasema nguzo tatu zinazoleta mtu kukua, nguzo tatu za kukomalisha kiroho. Les trois piliers de la maturité spirituelle. Nguzo tatu za kukomalisha mtu wa ndani. Huu mtu leo anakuita mtu, kwani ndani yako kuna mtu mwingine. Kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje. Sasa wa ndani inabidi akomae. Wa ndani asipokomaa ukandikusa. Kuna neno nasema utabaki kuonekana ni mtoto, lakini unakuwa kama utaonekana katoto japo kwa ni mtu mkubwa. Sasa huu mtu wa ndani anahitaji apewe chakula. Sasa ili mtu wa ndani aweze akakua, awe mtu mzima, lazima awe na nguzo tatu. Mimi napenda itakuwa slogan. Ukiona mwenzako unamsalimia, trois piliers. Trois piliers. Salimia aliye kando yako, trois piliers. Nguzo ngapi? Tatu. Sema trois piliers. Mtu wa Omega akikuona unasema trois piliers. Kwani hizo nguzo tatu ndio za kufanya ufanye nini? Ukomae. Sasa bila nguzo tatu, ndugu yangu, hauwezi ukaweza. Tutaona Baba, Mwana na Roho Mtakatifu waliungana pamoja na wakatengeneza mwanadamu ili akue. Na wewe vitu vitatu vikaa kwenye maisha yako, utakomaa na watu watakushangaa, hawatakuelewa. Trois, trois. Amen. Jackson nikikuona trois piliers. Amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Sasa huyu mtu wa ndani ili akue inabidi anasimama na trois piliers. Kila mahali unapoenda katika kazi zako, trois piliers. Katika hali umeenda lala, trois piliers. Ukilima, trois piliers. Mpaka wanakushangaa viko namna gani, unasema trois piliers. Watakuwa wanajiuliza, trois piliers ya vireti. Leo mimi nawaletea tafsiri ya trois piliers. Gari yako unatembeza gari, mtu anakusalimia useme vipi? Trois piliers. Watakuja hapa Omega watafute trois piliers yako. Amen. Mtu asikudanganye. Ndani ya trois piliers ndio kuna secret. Leo wanakuona kwa gisi ulivyo, kwani trois piliers hii yasimamaka. Ukitafuta piga chakula, wale ambao hauna majiko, si unatafuta kama majiwe ngapi ndio inasimamisha kwa uchungu? Zinakuwa kaine. Trois, trois itapiga chakula. Trois piliers itakutembeza kwa gari. Trois piliers itakununulia hata mavazi. Trois piliers italeta nyama. Shangilia Bwana. Leo mimi nakupatia secret. Tuone pilier ya kwanza. Trois piliers ni neno la Mungu. Pilier ya kwanza ndio hiyo. Neno la Mungu ni chakula cha roho. Ukisoma kitabu cha Mathayo hii na mstari wa 4. Leo tumekula machips, tunakula nyama, tumekula sana, lakini wanapokuona ni wewe yule yule, hakuna shanjima. Ulianza kula tangu ulizaliwa, na ndani ya tumbo siku ulitoka, unatoka kule mbali mara moja chakula. Sasa Mungu anatafuta kuzungumzia ili huu mtu wa ndani ale, lazima ale nini? Chakula cha roho. Kila siku nakulishaka mwili, me haujawahi kulisha roho. Ndugu yangu, utabaki kwa jinsi ulivyo. Mimi nahitaji nikupe secret. Mathayo 4 verset 4. Inazungumza vizuri. Huyu ni Yesu Kristo akiwa katika Jangwa. Shetani akamwona akasema, huu mtu mimi natafuta mkulisha. Adui anakuinda kukulisha vyake. Anajua ukila vya Mungu utampiga. Sasa anatafuta kukulishe vyake. Akamjia mahali kuna Yesu akamwambia, naye akajibu akasema, akamwambia geuza mkate, geuza nini? Jiwe iwe nini? Hata kama ni wewe, mtu anafika nyumbani kwako anajikuta una njaa, asei mawe geuza mara moja kwa chakula, unaweza kumuelewa. Na shetani alimjia Yesu, alijua uwezo yake. Na shetani hata kujia kama hajakujua. Wale ambao wameshawateka hawajali, lakini wale ambao wanajua mambo ya mbingu anawajia muvitu ambayo vinavyofanana. Unatafuta nitamuonesha. Na mimi nitamuonesha vile niko bien. Hey. Leo kijana anakujia na kwambia, hey, uko mrembo, unapendeza. Nani alikwambia hujui kama unapendeza? Kisha unatafuta muoneshe kama unapendeza, alafu mpaka akuguse. Sio tayari amekuwa voa. Akamjia akasema, geuza haya mawe, mimi nakujua vile uko na ile puissance. Sasa utakaogeuza utakula chakula. Yesu alijibu nini? Imefanya nini? Imeandikwa. Mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu, ila ataishi. Amina. Kinacholeta tuishi chakula cha roho ni nini? Neno. Hawajasema juu lisoma, hawajasema juu unajua kukimbia, lakini kuishi kwako ni kwa neno. Me chakula cha kimwili nacho kinaleta equilibre. Kuna chakula cha mwili na chakula cha nini? Cha roho. Lakini kuishi kwako hawajasema mandizi, hawajasema ndagaa, hawajasema nini? Ongeza yako. Mambo huu. Hawajasema. Lakini kuishi kwako utaishi kwa nini? Kwa neno. Sasa hata unaishi kwa neno la Mungu lazima na wewe utumie sasa mambo huu. Mambo huu inatengeneza mtu wa nje. Wa nje ukimkulisha, kama hujakulisha wa ndani, ndugu yangu, mbinguni huko na dosi. Tutakulisha watu wangapi? Sasa watu wanajua kukulisha wa mwili. Imbo huu. Leo unakutanisha kesho ndagaa. Lakini yeye unajikuta baba mbona nakulaka? Hata kuima siku moja, hata kuwiki useme acha leo mimi naima wa nje nikulishe wa ndani, hakuna. Unafanya nini semeni huko nakula, hauja wewe useme leo wa nje asikule, mimi nakulisha wa ndani. Kutafunya tafunya tafunya. Lakini wakisema lisha wa ndani, mara moja useme hapana, unaona mimi naweza gonjwa, mimi naweza kuwa na stoma. Na Biblia inasema mtu ataishi kwa nini? Kwa neno. Unapokulisha wa ndani, ndugu yangu, maisha yako inaendelea. Kuna vitu vitaonekana kwenye maisha yako. Kuna vitu utaanza sentir vya kiroho. Utasentir presence ya Saint-Esprit. Macho yako yatafunguka. Masikio yako yataanza sikia sauti ya Mungu. Masikio yako yatasikia kwamba kuna mtu ambaye haifai. Ndani yako kuna spirit ya Mungu ambayo itakuletea kukuzuia kwa vitu, na hii vitu vingine navyo vibaya vitaondoka kwako, kwani tayari kuna kitu kimewekwa ndani yako ambacho hakipendi mzaha. Bwana sifiwe. Kulisha mtu wa ndani. Ukimulisha neno, liwe neno la Mungu, isiwe neno ambayo inachanganya na mambo mengine. Wakikupatia chakula ambao washatia ndani omo, sisi na kwa namna gani? Siku la vasha na kupeleka kule nyuma. Utatusumbua hapo, unaenda tena unatoka tena unarudia. Badili kula chakula sijui walitia nini. Na neno la Mungu ni hivyo hivyo. Huu mtu wa ndani akipewa chakula kinachofaa, kuna changement, hatasumbua. Lakini ukipewa chakula na ni neno la Mungu lililo blike, wameshatia ka mot de passe, ndugu yangu, hakuna faida. Utasumbua watu na kutembea huku na huku. Hauna amani ndani ya moyo wako, kwani neno la Mungu linakuja kuleta amani.
Linaleta pumziko, linaleta furaha, linaleta hali ya kujielewa, na linaleta hali ya kusamehe, linaleta hali ya kuvumilia, kwani likiingia ni Roho wa Bwana ndiye anakuja kufanya kazi. Hii ni pili ya kwanza kwenye maisha yako. Lazima mtu awe na wa kiroho, awe na chakula mbili, yote inafaa. Leo watumishi wengi, kuna mtumishi mmoja alienda mahali fulani akasema lazima nilishe mtu wangu wa ndani. Anafunga siku 7, anasema nitafunga au moins 21 jours. Ase Yesu alienda, alikuwa jangwani, hakufunga. Ulikuwa hakuna. Yeye alifungaka 40 jours. Lakini hatujua kama alikuwa anakunywa maji. Huyu baba kapanda mlima hapa Kenya na niko hapa Kenya. Walienda kamata maiti kumlima na niko naona hivi. Akafunga atafanya 21 jours parce que Jésus alishatufungia. Nakwambia kila mtu kuna dimension yake. Ukiona wewe unafanya 7 jours na kule na kukunya, wewe kama hautaweza ndugu yangu, panda polepole. Amen. Sijakataa kufunga. Huyu anaweza kuwa anafanya 3 jours anaweza. Siku nyingine anaendelea 4 jours anaweza. 5e jour anaweza. Na unasema jour fulani nafanyaka 7 jours sans manger sans boire. Na mimi nitaingia. Tutaenda kubeba. Tukutie kuseru. Chakula cha mwili, chakula cha roho vyaleta equilibre. Me usizoee sana kulisha wa nje. Lisha sana wa ndani. Na wa ndani ya kila chakula atanyang'anyia sasa huyu wa nje chakula. Sijui kama unanielewa vizuri. Ukilisha wa ndani sana kuliko wa nje, huyu wa ndani ndio ataleta opportunity chakula kikuje wakuje kukulisha. Lakini wakati unamulisha wa nje sana na wa ndani haumpe chakula, huyu wa nje atapata njaa. Pili ya kwanza ni nini? Neno la Mungu. Jambo lingine anasema Roho Mtakatifu anakukumbusha sana lile neno ulilokula. Na nitawaeleza neno la Mungu ni heritage ambayo umeweka ni yako. Ni testama walifanya, kisha mwenye testama ameondoka, kisha nasema sasa mimi nakupea wewe. Alafu ukiherite vitu vinavyotokana na roho, maisha yako inabadilika. Hata ukusoma, hata hauna pesa, lakini maisha inafanya nini? Inabadilika. Kwani umeherite vitu vya nani? Vitu vya Mungu. Jambo lingine nasema hivi, kuna vitu tatu huwezi fanya kama huna neno la Mungu. Vitu vingapi? Vitatu. Kitu cha kwanza, huwezi kuitwa mwana wa Mungu kama haukusikia nini? Neno. Hauwezi kuitwa mwana wa Mungu kama hukusikia nini? Ile ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, huwezi kuwa na uwezo wa Mungu ndani yako kama hukusikia nini? Neno. Na kuishi neno. Ukisoma kitabu cha Yohane sura ya kwanza mstari wa pili mstari wa 12, Jean chapitre 1er verset 12 et 13. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio nini? Jina lake. Kuitwa mwana wa Mungu ni kwani ulisikia nini? Neno. Na kukuwa na uwezo ni kwani ulipokea nini? Huyo uliyemwamini kupitia nini? Neno la Mungu. Hivi vitu viwili haviwezi onekana kwenye maisha yako kama hujasikia nini? Neno. Inamaanisha mwanadamu huwezi kuishi bila nini? Bila neno. Na mwanadamu ukiwa mbali ya neno la Mungu, maisha yako imekufa. Utaona mtu anafanya wiki moja hajawahi soma Biblia. Naweza uliza, nipatie Biblia yako. Inua Biblia yako. Niko hapa, niko na karibu 5 ziko hapa. Na nyingine njoo ile hapo. Sasa sijui kama wewe yako uko wapi. Nyangula tuone. Bwana asifiwe. Moja hii na nyingine hii. Bwana asifiwe. Yako?
Bo telefoni mwenyewe na Biblia mtelefoni, sijakataa, lakini nitawaomba hata tuna mabiblia ndani ya telefoni, usikose Biblia yako ya hivi. Juu mtandao saa yote wanaweza sema bo alu zote zinaisha, wanasema sema telecharger. Mimi nawaambia kuna muda utatafuta hizi Biblia, utakosa hizi Biblia. Leo ulimwengu ya giza imepanga kuharibu mafundisho fulani fulani katika Biblia. Wataifanya siri internet. Alafu wewe mwenyewe uko na original, wewe ndio utakuwa umepona. Ukiona maversio leo zimekuwa nyingi kwa kuharibu nini? Kwa kuharibu neno la nani? Neno la Mungu. Sasa anasema huwezi kuitwa mwana wa Mungu kama haukusikia nini? Neno. Huwezi kuwa na uwezo wa Mungu ndani yako kama hauna nini? Kama haukuamini nini? Mwana wa Mungu aliye nini? Aliye neno. Na Biblia inasema Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako nini? Na neno alikuwa na nani? Na Mungu alikuwa nini? Neno. Mtu akikuima neno amekuima Mungu. Mtu akikuima neno amekuima nini? Mungu. Ndio watu hawapendi kusikia neno, wanapenda waombe. Maombi yaleta nguvu ya neno kufanya kazi. Ni vyote vyatembea pamoja, lakini kitakachotanguliza ni nini? Neno. Leo ukisikia problem, una problem, mimi naenda omba, lakini wewe utasema njoo nipatie neno. Hakuna. Kwani neno, shetani amefunga fikra za watu wasiwe na haja ya kukaribia neno. Tuone nyingine, hatua nyingine. Bila neno huwezi kuwa na success kwenye maisha yako. Joshua 1 mstari wa 8. Mafanikio hutakuwa nayo kwenye maisha yako kama hauna neno. Hapa tu kupigia ya kwanza. Joshua 1:8 nasema, kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, bali kitafakari tafakari maneno yake mchana na usiku, na kwenda sawasawa na lile neno, maana ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapositawi sana. Unisomee katika Swahili ya Kongo. Josué chapitre 1 verset 8. Joshua 1 mstari wa 8. Joshua 1 verse 8. Inasema kitabu hiki kisiondoke. Haiko njoo kitabu ambacho mnaona hiki. Ni maneno yaliyo ndani ya kitabu yasiondoke kinywani mwako. Kwa vile waweza kuwa unatumia maneno kuhusu kazi yako. Wanaweza kuuliza formula ya kazi yako naye yafanya, utawaeleza hata haujasoma. Sasa usifikirie hiki kitabu kisio, ni yale uliyoyasoma yakae ndani ya kinywa chako, kisha uyatafakari mchana na nini na usiku, ndipo utakapofanikiwa. Mafanikio yako yatokana na kile lile neno unalochunguza mchana na nini na usiku. Leo akikuuliza wanasema tuambie yale ambayo umefikiria tangu asubuhi mpaka sasa hivi. Leo umewaza nini? Kuna maneno ya Mungu ambayo uliweka ndani ya akili yako. Uwe na neno la siku. Asubuhi tafuta verse moja katikati ya Biblia ambao mwenyewe unasema leo nimefungua hii verse, unasoma verse tu moja, na kesho unachukua nyingine moja. Ukifanya in semaine ni verse ngapi? 7. Uwe na neno la siku, na kupitia ile neno la siku ndio utaongoza maombi yako. Sasa hiyo maneno yakae ndani ya kinywa chako, uyatafakari, unayarezone mchana na usiku. Biblia inasema ndipo utakapofanikiwa. Sikusema kwani ulienda sokoni, sikusema kwani kuna mahali umeenda alafu munafanya kazi mahali fulani. Kitakacholeta mafanikio ni nini? Ni neno lako kulitafakari mchana na nini na usiku. Leo tumekimbizana na maisha. Leo tunakimbizana kwenda Mayangosi, tunakimbizana sana.
Lakini hatukimbizane kwenye nini? Neno. Mafanikio haikuja kwani tulikimbizana mayengosi. Mafanikio yanakuja wakati tulifanya nini? Tulifikiria lile neno tulilolipewa la siku, ndio linatupatia kufanikiwa. Kama kazi yako Mungu ataachilia neema ya wakilia, ni kwani uliweka neno la Mungu kwa hiyo siku, alafu kalichunguza tangu asubuhi mpaka saa ngapi? Mpaka jioni, ndio linaleta wakilia wanaingia ndani ya duka lako. Si mimi naongea neno la Mungu. Votre raisonnement c'est basé sur quoi? Asubuhi sasa unaamka, unafungua Facebook, unafungua nini? TikTok, unafungua WhatsApp. Ndani ya WhatsApp kuna kaneno kanaosema nini? Hauna hata neno la siku. Usikimbilie telefoni, kimbilie neno la siku ambayo utatafakari asubuhi mpaka ngapi? Jioni. Hiyo ndio litafungua milango yako, litafungua kazi, litakufungulia maconnexion, litakuonesha adui mahali amekuwa, litazuia maadui wakati wamesimama kuja kuwinda. Kwani neno la siku, Mungu atakuwa ndani ya siku. Unalirezone asubuhi na mchana, liko ndani yako, na jioni ndani yako. Mafanikio utayaona katika jina la Yesu Kristo. Tena nasema, maana ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapositawi sana, kuongezeka sana. Leo kama duka yako haiongezewe, neno la siku halipo. Mimi nitakapokuwa nakusalimia 3, nasema sasa ya siku za siku, munifuate vizuri. Nitakuwa nasalimia niseme 3 piliers, kisha nakwambia za siku, unanipatia ile nyuli tafakari ya asubuhi. Si unasema za siku? Ukiingia Tanzania za siku, unasema za siku ni nini? Wanatafuta verse yako ile ambayo ulichunguza tangu asubuhi, itashinda ndani yako mpaka saa ngapi? Ili uweze kufanya nini? Kufanikiwa. Na mwisho anasema na kufanya nini? Utasitawi na kuongezeka. Za siku. Za siku. Trois. Trois za siku. Wale ambao walinifuata tulisoma Mathayo ngapi? Matthieu 4 verset combien? Matthieu 4 verset 4. Ndio neno la nini? La siku. Neno la wapi? La siku. 3 3 za siku. Hapa upande hawajaweza. 3 3 za siku. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Mimi nahitaji neno la siku likae kwenye maisha yako. Nikikusalimia tu nikwambia za siku, mara moja unasema hey, leo nilikuwa Mkayumba Kasongo. Wengine sema za siku Kasongo mwana yeye mubali nanga. Ile ndio inakuwa ya siku yako. Hautafanikiwa na hautatawala. Halo Kasongo tunamuweka wapi? Tunaweka za siku neno la nani? Tutafanya nini? Tutasitawi na kufanya nini? Na kuongezeka sana. Mimi nakwambia ile sekret unaipokea. Anja leo. Bo imekuwa duzer. Na karibia duzer. Kesho asubuhi. Usifungue telefoni. Ukifungua telefoni unatafuta nini? Neno la nini? Pale umekamata deja erihiga. Hii ni nguzo moja ambayo umeshikilia. Tutajifunza na nguzo ya pili na nguzo ya tatu. Mimi nakuambia unaotembea na nguzo tatu, nguzo tatu. Hata mapepo inakuona inakimbia. Hata wachawi wanakuona wanakimbia. Na magonjwa inafanya nini? Inakimbia. Na umaskini unafanya nini? Unakimbia. Kwani watembea kwenye vitu vitatu ambavyo mbingu inashughulika juu mtu wa ndani awe strong na aweze kufanikiwa. Trois za siku. Utasahau tena. Ile itakuletea kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Soma Zaburi 107 verset 20. Zaburi 107 107 verset 20.
107 mstari wa 20.
Inasema nini?
Zaburi ya 107 mstari wake wa 20 nasema hivi: anatuma neno lake na kuwaponyesha
Mstari wa 20 inasema anatuma neno lake na kuwaponesha
na kuwatoa katika mashimo yao.
na kuwatoa kwenye mashimo yao. Na wauliza, ametuma aspirini ili kuwaponyesha?
Hapana neno.
Ametuma antibiotike ili kuwaponesha? Ametuma neno ili waweze kufanya nini? Kupona. Jambo la pili, alituma neno kuwatoa kwenye nini? Mashimo. Waishi kwenye shimo ambao hawajielewi ya umaskini. Wengine wanafanya biashara huko juu, wewe uko ndani ya shimo, na kila siku unaotaka usiku uko ndani ya shimo, hakuna msaada kukuita. Kitu kitakachofanya juu yako toka ndani ya shimo ni neno la Mungu. Ametuma neno, msaada wowote ili uweze kuwa huru kwenye maisha yako, pokea neno. Ndio nasema lazima asubuhi uwe na neno la siku litakutoa kwenye nafasi, kwenye shimo. Waishi maisha ya madeni, wajikopa mahali hapa ili ulipe hapa, wajikopa hapa ili ununue kitu fulani. Hii ni shimo umewekwa ya madeni. Waishi maisha ni magonjwa, leo kesho, tena kesho, tena kesho, uko kwenye shimo. Kitakacho kuokoa ni neno la Mungu. Kama Mungu ameinua madhabahu mahali hapa, aweke watumishi wake waachilie neno kwako. Hajasema maombi. Aliye ndani ya shimo hataweza kuomba, lakini akisukumiwa neno atapata maneno ya kuomba. Unaomba nini na una maneno? Waweza kulikuwa naomba maneno ya zamani siku uliyokokaka, lakini Mungu anahitaji neno la siku litakutosha katika siku ya ile siku. Hiyo neno la Mungu ulilojifunza asubuhi ndio litakutosha kwenye situation ya kila siku. La jana ni la jana na la leo ni la leo. Sasa la leo linapoinuliwa linakokota ile ya zamani, kisha unapata ushindi katika jina la Yesu Kristo. Mtu asipoishi ndani ya neno la Mungu, ndugu yangu, uko kwenye shimo. Anasema nitatuma neno na litawaponya, nitawatoa katika mashimo ili muweze mkaishi. Hosea 4 verset 6. Tuko kwa premier pilier. Hosea chapitre 4 verset 6. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Watu wangu wameangamizwa kukosa nini? Kukosa kujua neno. Na wakati umekataa, umezarau lile neno la Mungu, anasema atafanya nini? Anakukataa. Fanya mfano moja. Siku kuu wanawainvite kwenye sala, alafu nakuja na invitation, kisha mwenye harusi anasema wewe usiingie katikati ya watu. Ulishavaa mzuri, shatia makeup na hivi viko herio, lakini nasema aseme wewe usiingie, utakuwaje? Watu watapenda wajue kuko nini. Tena bwana harusi ndiye ametoka kule, amekuja anasema huyu asifanye nini? Mungu ndio hivyo amezungumza. Anasema vile umekataa neno langu, nitakukataa wewe, na mwisho nitakataa hata watoto wako na kizazi chako. Kuna watu wanaishi walikataa Mungu kwenye vizazi vyao, magrape na magrape. Ukijaribu kutafuta Mungu hayupo. Walienda kwa miungu mingine, wakaenda kwa wafumu, wakawa uchawi.
Mtoto akigonjeka mara moja kule abalimu abalimu abalimu. Hivi vitu tu vya kiasili asili ndio ulitunza navyo watoto wako. Kila mwaka kama ni kila mwezi munatoa, wanamwanga damu. Wakakataa Mungu na Mungu, vile mumenikataa katika kizazi chenu, na mimi nakataa na watoto wako na kizazi chako. Na hautawahi kuwa kuhani. Kuhani ni nani? Kuhani ni mtu anayetetea wenzake. Waweza kuwa wewe ni baba unatetea watoto wako. Wewe kuwa ni baba unatetea familia yako, unasema Mungu wakumbuke. Sasa wewe kuliko kumtetea mbele ya Mungu, waenda tetea mbele ya miungu. Mungu anasema ulikataa neno langu na kukataa wewe na kizazi chako chote. Waweza kuwa mahali hapa unaishi shida ambazo wazazi walifanya, Mungu akawakataa. Wajaribu kufanya jambo fulani, hakuna. Wengine unaweza pandishwa vyeo, we hakuna. Kwani wewe kwako hakuna, hakuna neema, hakuna nuru ya Mungu. Juu yako watembea tu ni giza. Kama Mungu amekuleta mahali hapa ili hata giza ilikuwa juu ya maisha yako, ili upokee nuru leo katika jina la Yesu. Mungu akufungue na wewe ukumbukwe katikati ya watu. Kizazi chako walikitupa, lakini kupitia madhabahu haya unapojiunganisha na Mungu unasema leo nimepokea Kristo kama Bwana. Mungu anaposikia neno hili anakutenganisha na wale waliokataliwa, anakuwekwa kwa wale ambao wamekubaliwa wapokee neema katika jina la Yesu Kristo. Kati kitumaini. Hata kwenu walikuwa wachawi, walifanya mambo mabaya. Connection kwa pamoja na Mungu yataleta uingie kwenye destiny ambayo Mungu alifanya alikuahidia. Wewe ndio mlango sasa wa kuingiza nuru katika familia. Wewe ndio mzaliwa wa kwanza wa kufungulia watu milango ya baraka kupitia nini? Neno la Mungu. Ishi kwenye neno. Hapana ishi kwenye hali ya vitu vya asili. Utaona mtu ameokoka, lakini ndani ya nyumba kungali vitu vya asili asili anaviweka kwenye ukuta. Anasema mnaona haka kale ndio kababu yenu alikuwa anabeba. Wanasema haka kasikose fika mahali hapa, na hapo lazima muweke nini? Pesa. Kila wiki ukuwa naweka nini? Kitu. Mungu anasema kila siku usome nini? Neno. Na wewe sasa wachawi waganga wanasema kila siku msikuwe nakosa kuweka mwile lili ama nini? Chakula. Mkila muweke. Hamusikiake hivyo. Kila siku chakula mlikula mnaweka wapi? Na Mungu anasema na mimi kila siku itafakari neno mchana nini na usiku, ndio utasitawi. Hauwezi ukamelanje, huwezi kuchanganya Mungu na miungu mingine. Ikiwa umemfuata Mungu, tembea miguu miwili mahali kuna Mungu. Ikiwa umekataa Mungu, nenda huko, achana kufanya vitu vinavyofanana. Uko mahali hapa hupendi kuishi neno, watembea na irizi. Umekuja mahali hapa na uchawi wako, kuliko kusema acha mimi naachana na uchawi, mimi nahitaji Mungu anionekanie. Unakuja na vitu viwili. Biblia inasema nitakutema. Mungu anapokutema ndugu yangu, unaingiza kwenye hasara kubwa na kizazi chako hakitawahi faulu. Waweza kuwa umeshakataliwa katika maisha. Unasema unafanya jambo fulani haliendi vizuri. Hata unaingia kwenye biashara, biashara yako haijawahi faulu. Yaweza kuwa shida si wewe, kumbe shida ni vizazi vyako vilikataa Mungu. Kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, lakini tunachukua maovu yao, kwani hatujaingia mahali kuna Mungu. Sasa makosekasi ya bapara walikatala neno na nyinyi mkakataliwa, ndio unajikuta mambo hayaendi, hayasongi. Wakijaribu kupatia tu chilimba kwako hautawahi fanikiwa. Siku inatafuta fika kunivo yako aseme kitakuwa cha fulani, mara moja probleme zinakuja, hautapewaka. Siku unatafuta fanya operation fulani, unajikuta mara moja mambo inakataa. Siku utapokea pesa, ile pesa mara moja ulimwengu ya giza inaiwinda. Unasikia magonjwa yanaingia kwenye nyumba, kuliko zifanyie makazi, wana detourner zile pesa ziende fanya mambo mengine. Unasema afadhali nilikuwa niko na pesa basi mtoto usijue kuacha. Wamenyang'anya zile pesa. Huko mbele yaweza kuwa walitembea vibaya na neema ya Mungu ikapotea kwako na kwa vizazi. Lakini Mungu anasema leo Mungu ana uwezo kurejeshea nyota yako katika jina la Yesu. Nyota za wengi zilifungwa kwani wazazi walikataa. Mungu anaposema nimekukataa, anazima nyota. Kwani nyota ni ya Mungu. Anakupea itakayokusaidia kwenye maisha. Sasa nyota yatembea na neno la Mungu. Sasa ukikataa na kizazi chako, nyota zao zinazimika. Sasa unapotembea kila siku unatembea tu wengine, wengine wanafuata wengine, hakuna wai, hakuna wai siku walishakuvuta hata ukwe mkubwa wengine. Wewe tu unakuwa chini. Hauja kuwaka chef. Mwenyewe ana nyota, hana taa, ataongoza namna gani? Utatawaliwa kila siku. Na Mungu anasema hamutakuwa mkia, mtakuwa nini? Sasa kwa nini kichwa haipo? Kuna vitu vimeshondolewa kupitia wale waliotuzaa ambao hawakusimama pamoja na Mungu wakazima nyota zetu. Lakini kupitia damu ya Yesu na wokovu, Baba ametuma neno kwako leo. Hii neno likutoa kwenye shimo, likutoa kwenye madharau, likutoa kwenye mahali katika madeni, likutoa katika hali ya magonjwa, ili ufurahie Mungu ya kwamba Mungu anaweza. Kuna katikati yetu watu ambao wakati unatafuta karibia pesa zinaingia mwingine operation, au unatafuta pokea pesa unakutanisha mara moja magonjwa, au unajikuta sawa accident. Hautawahi tumia pesa zako vile ulivyotaka mpaka ziende mpaka vile haukuwa unazipangia. Kama uko mahali hapa, njoo tuombe. Nimetumwa nikupee neno, ndio ninakuja kukuokoa. Ni hiyo neno la siku ambayo Mungu ametupea. Mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu. Ataishi kwa nini? Kwa neno. Sasa lile neno nimetuma kwako, kama umelipokea, pesa zako ni zako, ni wewe utazipangia. Mimi nilipitia ya maisha. Nilipitia ya maisha. Siku nitapata mpango ya pesa, siku zitaingia, probleme zinaingia mpaka hizi pesa ziende huko. Vingine vinatokana na mahali ulipozaliwa, vingine vinatokana na hali ya mapepo, vingine ni misukumo waliosukuma juu yako na huelewe. Lakini Baba anasema anatuma neno likuokoa kutoka katika shimo, likuokoe kutoka katika hali ya majaribu, likutoe katika hali ya umaskini, hali ya magonjwa. Kuna vitu vilitumwa kwako, ni neno la Mungu limetumwa ili upokee leo katika jina la Yesu. Kama uko na hiyo shida, njoo mahali hapa tuombe. Unaweza, unaweza, unaweza Jehova. Unaweza, unaweza, anaweza,
Jehova anaweza,
anaweza, anaweza Jehova, anaweza, anaweza, anaweza Jehova.
anaweza, anaweza, anaweza,
Anaweza, anaweza Jehova,
anaweza,
anaweza, anaweza, anaweza Jehova,
Jehova, anaweza,
anaweza, anaweza Jehova, anaweza, anaweza, anaweza Jehova,
anaweza Jehova, anaweza,
anaweza, anaweza Jehova, anaweza, anaweza, anaweza Jehova. Kuna neno ambalo utazungumzia Baba sahihi. Mtu kukuingia kwenye anga yako bila ruhusa ya Mungu, huu ni shetani. Mungu hata ruhusu mtoto wake aingiliwe na nyoka. Mungu hata ruhusu shetani aingilie kwenye maisha yako, kwani umeitwa mwana wa Mungu. Na wale waliokoka Mungu anawatumia malaika wanawalinda. Sasa Mungu ametuma neno siku ya leo likuokoe, likutoe kwenye shimo.
Sasa na utalipokea kwenye lile neno. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nimekuja mbele yako.
Nimekuja mbele yako.
Na kupokea.
Na kupokea.
Uwe Bwana.